Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na kama tunavyofahamu kwa sasa, issue ambayo ina trend na kumake headline kuhusiana na nyimbo aliyoachia Omary Nyembo ama Ommy Dimpoz baada ya kutoka Ujerumani. Na kinyume na matarajio ya wengi, msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz amesikika tena na kwenye wimbo mara baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa kwenye koo lake.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na kama tulivyokuwa tunafahamu kuhusiana na hali aliyokuwa nayo Omary Nyembo ama Ommy Dimpoz baada ya kwenda Afrika Kusini, tulipata taarifa kuhusiana na matatizo ambayo yuko nayo Ommy Dimpoz kwenye koo lake, na jambo ambalo lilimsababisha Omary Nyembo ama Ommy Dimpoz kukaa nje ya game.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na msanii huyo kutoka lebo ya Rockstar alifanyiwa operation kubwa sana kwenye koo lake, na kama unakumbuka alishawahi kwenda kufanyiwa interview na Millard Ayo, na tuliona ni jinsi gani ambavyo hadi sauti ya Ommy Dimpoz ikiwa imebadilika.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini utakumbuka kuwa mwimbaji huyo alitumiwa miezi kadhaa nchini Afrika Kusini ambapo alifanyiwa upasuaji wa koo, kitu kilichopelekea sauti yake hiyo kubadilika, na ni jambo ambalo lilimfanya aweze kukaa nje ya game kwa muda mrefu.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini pia kama tunakumbuka, Ommy Dimpoz alirudi nchini na alielezea matatizo yake ambayo yamemkuta, na alieleza vitu vingi sana kuhusiana na matatizo ambayo alikuwa nayo.
Asante sana.
Lakini moja kati ya tatizo ambalo alisema alilipata kwenye koo lake ni baada ya kuambiwa kwamba alikuwa ana kansa kwenye moja kati ya hospitali za hapa nchini kwetu.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini mwisho wa siku alipoenda Afrika ya Kusini ilikuja kugundulika kwamba sio kansa bali alizeshwa sumu. Kwa hiyo sumu ndo ambayo imemfanya Ommy Dimpoz mpaka leo hii kuwa na hali ambayo alikuwa nayo.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini pia utakumbuka mara kadhaa amezushiwa kifo kutokana na hali yake kuwa mbaya, lakini kwa sasa amerejea kwenye hali yake ya kawaida.
Asante sana.
Lakini pia Ommy Dimpoz aliulizwa kuhusiana na swala la kuzushiwa kifo. Je, ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza? Kwa sababu tumezoea kuona watu wengi sana hapa nchini kwetu ambao wamekuwa wakipata matatizo, ambao ni masuperstar, walikuwa wakizushiwa vifo.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama tumeona Rose Muhando naye pia alizushiwa kifo, lakini pia Omary Nyembo naye alizushiwa kifo, na majibu yake yalikuwa ni kama ifuatavyo. Alisema kwamba kiukweli kuhusu uzushi wa kifo nishazoea kwa sababu ya kazi niliyoichagua na inatufanya tuzoee hali kama hii.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini pia Ommy Dimpoz aliongeza kuhusiana na swala la kuzushiwa kifo kwamba kila binadamu anayeishi duniani ni lazima atakufa.
Asante sana.
Kwa hiyo hata yeye anaamini kwamba siku moja itafika na yeye pia atafariki. Kwa hiyo swala la kuzushiwa kifo ni swala ambalo kikweli limemuumiza, lakini amelizoea na anaamini kwamba siku moja Ommy Dimpoz naye alisema kwamba atafariki.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini pia tunafahamu kwamba usiku wa jana ameachia wimbo wake uitwao Ni Wewe, akielezea yote yaliyopitia katika ugonjwa huo ambao ulikuwa ukimsumbua.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na kama utakuwa umeisikiliza nyimbo hii hapa ambayo inaitwa Ni Wewe ya Ommy Dimpoz, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia.
Asante sana.
Na kama utakuwa umesikiliza vizuri kama mimi, utakuwa umeona ni jinsi gani ambavyo amesummarize matatizo yake yote ambayo yalimkuta kwa kipindi chote cha nyuma. Lakini hata hivyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameposti na kuna caption ambayo ameandika hapo, na kiukweli caption hiyo ni caption ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Ommy Dimpoz amepata mateso mengi sana, lakini anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo ambaye amemtoa kama matatizo yake hayo ambayo ameyapitia.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na labda ningeenda kukusomea kuhusiana na caption ambayo ameiandika Omary Nyembo kupitia ukurasa wake Wa Instagram baada ya kuachia nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Ni Wewe.
Asante sana.
Na kiujumla Ommy Dimpoz amewasurprise sana mashabiki zake kwa sababu ni kitu ambacho hakikutegemewa kwamba Ommy Dimpoz atarudi kwenye game tena mapema kama hivi, lakini Mungu ni mkubwa, Ommy Dimpoz amerudi tena kwenye game.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Ommy Dimpoz ameposti ka clip kakionyesha yeye ya nyimbo yake na kuandika maneno haya hapa, sema kwamba mitihani, maumivu, huzuni na maombi ndio vitu vilivyotawala maisha yangu miezi 12 iliyopita.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na akaendelea kwamba 3 life threatening surgeries, ila leo bado nimesimama alhamdulillah. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba amefanyiwa operation tatu kubwa, lakini leo amesimama, na akaandika kwamba alhamdulillah, kwamba anamshukuru Mungu.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini pia akaendelea kwamba namshukuru Allah na wote tuliokuwa pamoja katika mapito yangu, na sasa na nimeanza kurejea kazini taratibu.
Asante sana.
Akaendelea kwamba ni wewe ni wimbo wangu wa kumpa utukufu Mola wangu, na ni wimbo wa kuwapa faraja wote wanaopitia magumu. Akaandika kwamba video is out, pita kwenye YouTube channel yangu na tuimbe kwa pamoja utukufu wa Mungu.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na nyimbo hii ni nyimbo ambayo imekuwa produced na Yogo Beats, lakini pia imekuwa directed kwenye video pamoja na Kevin Bosco Jr.
Asante sana.
Na tunafahamu kwamba record label ya Ommy Dimpoz ni Rockstar Africa. Na kama tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz baada ya kuandika maneno haya, tumeona watu wengi sana wakiwemo masuperstar wakubwa wakionekana kuguswa sana na swala ambalo limemkuta Ommy Dimpoz, na yeye mwenyewe anasema kwamba miezi 12 iliyopita ilikuwa ni miezi ya maombi kwake na vitu vingine kama hivyo.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini pia imekuwa ni surprise sana kwa mashabiki wake kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba kama Ommy Dimpoz ataachia ngoma hivi karibuni, kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hali yake ni mbaya sana na wengine wakamshia kifo na vitu vingine kama hivyo.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Lakini mwisho wa siku tuliona record label yake ya Star Africa kwenye ukurasa wa Instagram ilipostiwa picha ya Ommy Dimpoz na wakaandika kwamba baada ya kipindi kigumu cha mwaka mmoja kufanyiwa upasuaji mara tatu, Ommy Dimpoz anaenda kuachia wimbo akimshukuru Mungu kwa kumlinda katika ugonjwa.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na pia Ommy Dimpoz alirejea nchini alfajiri ya jana, ambapo inaelezwa pia alikuwa kwenye matibabu barani Ulaya.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu muziki alisema bado ni mapema kuzungumzia hilo.
Asante sana.
Lakini mwisho wa siku tuliona interview kupitia YouTube ya Ommy Dimpoz anahoji na alieleza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ambayo amekutana nayo na hadi ambapo amefikia.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini kwa sasa alieleza kuhusiana na hali yake kwamba inaelekea kutengamaa, kwa hiyo kwa sasa hali yake inaenda kuwa nzuri.
Asante sana.
Lakini pia tukumbuke kwamba Ommy Dimpoz ameshalazwa Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku alikuja kupelekwa tena Ujerumani, lakini kwa sasa hali yake imeenda kuwa nzuri.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa hiyo ishu nzima ndo imekaa hivyo kuhusiana na Ommy Dimpoz pamoja na matatizo yote ambayo ameyapata, lakini mwisho wa siku ameamua kuwa surprise mashabiki zake kwa kufanya ngoma ya kumshukuru Mungu.
Asante sana.
Lakini pia nikukumbusha kuhusiana na sauti ya Ommy Dimpoz, na kama unakumbuka baada ya kutoka Afrika Kusini kuwa sauti yake haijakaa freshi na alikuwa hata kuongea yenyewe ni tabu, ila kwa sasa hivi anaweza hadi kuimba.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Ommy Dimpoz ameenda kuwa fresh na fresh zaidi. Kwa hiyo issue nzima ndio imekaa hivyo, na nikaona nikusogelee na wewe mtu wangu wa karibu uwe update kwa habari hii. Lakini nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyoko chini ya video yako, lakini pia usisahau ku turn on notification.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya kusubscribe itakuja kengele, nayo uibonyeza mara moja. Pia unaweza ukashuka kwenye comment section ukadrop comment yako, kama vile kumshukuru Mungu Kuhusiana na swala ambalo Ommy Dimpoz ameweza kufanikisha na kupambana na ugonjwa ni kitu ambacho sio kirahisi rahisi.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kwa hiyo unaweza ka comment yako kwenye comment section, maana ndio sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunaweza tuka communicate ama tuka change idea. Mpaka hapo sina la ziada. Thanks for the love na support ambayo mnatuonesha since day one. I'm out yo, bye bye.
Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.